Mtazamaji wa JR TV online, sasa nakutana na mama hapa ambaye ni mama wa CCM kweli kweli, Chama cha Mapinduzi. Habari yako mama?
Salama.
Karibu mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Yasmin Bachu, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Mkoa wa Arusha.
Sawa, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake jijini Arusha. Mama, kwanza mapokezi ya Royal Tour Film, labda pengine umeyapokea vipi kama mama, lakini pia unamzungumziaje Mama Samia Suluhu Hassan juu ya kitendo alichokifanya?
Ya sisi wanawake wa mkoa wa Arusha, kwanza tuseme tunasimama na mama na tunamuunga mkono kwenye kazi zote anazofanya za kutuletea maendeleo, kazi zenye ubunifu ndani yake. Hii Royal Tour, hii filamu ambayo tunaizindua muda mchache ujao kwa Watanzania, lakini kwa sisi watu wa mkoa wa Arusha, hii imetufungulia milango mipana zaidi na mikubwa zaidi kwenye sekta za utalii, kwenye sekta ya madini, lakini kwenye masuala mbalimbali au fursa mbalimbali za uwekezaji. Na uwekezaji kama mnavyojua ni mwanda mpana kwa upande wa kilimo, upande wa viwanda, upande wa nini. Kwa hiyo kwa watu wa utalii Arusha, watu sekta binafsi, kwa kweli ni furaha kubwa kwa sababu biashara ya utalii inaenda kukua zaidi. Lakini pia kwa upande wa madini kama ambavyo madini soko liko kule, lakini Mererani, lakini hata Arusha kwa kweli biashara. Kwa hiyo sisi hiyo biashara inafanyika. Kwa hiyo swala la Royal Tour kwa Mheshimiwa Rais Samia kufanya, sisi tunasema tunampongeza, ubunifu ni mkubwa, lakini tunasimama na yeye, tunamuunga mkono. Ndio maana unaona sisi wanawake tumehamasisha. Hata leo ukiangalia umati mkubwa ulioko nje, wengi ni wanawake. Na mimi kama mwenyekiti kwa kweli nimefanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha wanawake wenzetu, na wanawake wote kwenye mkoa huu wanasimama na Mama Samia. Tunampongeza, tuko naye pamoja na kazi inaendelea.
Labda kwa wanawake, sekta ya utalii kwa wanawake itakuwa na fursa gani hasa?
Sekta ya utalii, wako wanawake wenzetu ambao wako kwenye, ni wadau wako kwenye sekta moja kwa moja. Lakini wako ambao wanapokea wageni, watalii, wanakwenda kwenye national parks, wanakwenda kupanda mlima Kilimanjaro, mlima Meru. Lakini wako pia ambao wanaendesha mahoteli, mahoteli makubwa, mahoteli ya size ya kati, mahoteli madogo, campsites, tented camps na maeneo mengine. Wote hawa wako wanawake wenzetu wanafanya hizo biashara moja kwa moja. Lakini kupitia ujio wa wageni wanapokuja kama watalii, wakifika Arusha, wakienda national parks, wakienda kupanda mlima, wakarudi wakalala kwenye mahoteli, mzunguko wa fedha ni mkubwa. Kuanzia hawa waliowaleta wenye kama kampuni mpaka mama wa chini ambaye anafanya biashara ndogo ndogo pale sokoni. Kwa hiyo mzunguko wa fedha ule utamgusa mpaka mfanyabiashara mdogo wa kawaida ambao sehemu kubwa au asilimia kubwa ni wanawake. Wafanyabiashara wanawake wako masokoni, wako kwenye groceries na nini na nini. Kwa hiyo watu wa mahoteli watarudi kule sokoni kununua bidhaa, wakina mama wanapata fedha. Lakini pia ajira, wakina mama hao kama walivyo vijana watafaidika kwa upande wa ajira kupitia ujio wa wageni, kupitia uwekezaji mbalimbali ambao ni fursa inayoletwa na hii Royal Tour. Mama ameenda kuitangaza nchi, ameenda kutangaza mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo tunasema fursa hii ni pana, inawagusa watu wakubwa, watu wa kati na watu wadogo kabisa, na wengi wao ni wanawake.